Na gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o aliweza kufunguka siku ya leo na kusema kwamba maandamano hayatafanyika katika kaunti ya Kisumu hapo siku ya kesho, bali waandamanaji wote wataletwa jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba wanafanya maandamano ya pamoja. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga alikuwa ameweka wazi kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika kila siku ya Jumatatu na Alhamisi ya wiki, na kwa hivyo hapo siku ya kesho ni Alhamisi, na kwa hivyo tunategemea kuyaona maandamano mengine nchini Kenya. Lakini unapata kwamba kauli hii ya Anyang' Nyong'o imeweza kumshika pabaya sana gavana wa Nairobi Sakaja. Sakaja ameweza kufunguka na kusema kwamba hakuna maandamano yoyote ambayo yanafanyika jijini Nairobi hapo siku ya kesho, na ameweza kumuuliza Anyang' Nyong'o mbona awatoe watu katika kaunti ya Kisumu ili waje kuandamana jijini Nairobi, na ni swala ambalo linaendelea kuzungumziwa sana mitandaoni nchini Kenya na watu wengi wanazungumzia mswada huu. Je, maoni yako ni yapi? Drop maoni yako na kumbuka kusubscribe.